Isiolo County.
And away from that, but still in politics, as the race towards the August general election continues to intensify, the scramble for the Mount Kenya votes also intensifies every single day. Now today, two presidential running mates, Azimio's Martha Karua and Kenya Kwanza's Rigathi Gachagua, pitched tent in Kirinyaga County, both campaigning for their respective coalitions. Clement Masombo was in Kirinyaga County and now reports.
Kirinyaga County on Tuesday played host to two rival political formations. While the Azimio la Umoja One Kenya presidential running mate Martha Karua was leading campaigns across the county, her counterpart Rigathi Gachagua from the Kenya Kwanza coalition was leading a host of leaders at the Economic Consultative Forum in Kutustown.
Arenda kura cianyu na cia Raila.
Karua, who was accompanied by other leaders from Kirinyaga County, popularized the Azimio la Umoja coalition in Kirinyaga County, urging the locals to turn out in large numbers and vote for them during the August 9th general election.
Na hatutaki matusi, tunataka siasa yenye adabu, na tunataka mtu atoe sababu zake na atoe rekodi yake.
Sasa hivi tunazunguka tukiambia watu, tukiongea na wao, na mahali pote tumepitia Wakirinyaga wamekubali, wamesema hii ni bahati mzuri sana tumepewa kama watu ya Kirinyaga na hasa kama watu wa Mount Kenya.
Karua's visit to Kirinyaga County was termed as preparations ahead of the major visit by the Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga, who is expected in the county early next week.
Tumekuja kuwasalimia na mimi mwenyewe kumkumbusha, ukipigia Raila unapigia nani? Na ukipigia Martha unapigia Raila.
Elsewhere, Rigathi Gachagua was selling the bottom-up economic model in Karua's home turf.
Kesho tunaenda Nakuru siku 5. Kutoka hapo tutaenda Laikipia. Kutoka hapo tutaenda Samburu. We have no time to engage anybody because we are on a mission and we are focused.
Gachagua, who was in the company of the Speaker of National Assembly, Justin Muturi, and a host of other leaders from the region, accused their colleagues from their coalition, Moses Kuria and Tujibebe wa Kenya Party leader William Kabogo, over what they termed as hypocrisy.
Many people say many things. I have no time to answer anybody because I'm a man on a mission. Nimepewa kazi na William Ruto ya kupanga uchumi. Sio tumekuwa tukipanga hapa leo? Niko na kazi ya kutafuta kura.
Allow the UDA party to support its candidates. Na wewe kwa sababu ni party leader na unataka kura ya wale watu wako kaunti hiyo, wewe enda uombe kura yako. Eh? Ama namna gani jameni?
The scramble for 5.9 million votes from Mount Kenya region continued on Tuesday when two presidential running mates, Martha Karua from Azimio la Umoja One Kenya Alliance and her counterpart from the Kenya Kwanza Alliance, Rigathi Gachagua, both camped in Kirinyaga County. This happened with only 48 days remaining to the next general election. Clement Masombo, KTN News, Kirinyaga County.